Haya, kwa majina naitwa Mary Apio, wakaji hapa Ronda, niko kwa bunga wananchi hapa Shabab. Tunatetea wanyonge kama sisi. Sisi ndio tumetoa kupigana na huyu Samoei Ruto, ndio sisi tunapigana wanyonge. Sisi ndio tuko hapa kutetea wana Kenya. Mkituona hapa sisi bwana wanapendwa. Sisi tuko hapa kuongea ukweli. Sisi tuko hapa kuongea ukweli. Tutaongea uongo. Tuko hapa kusema ukweli. Vile saa hii watu wanaumia na maisha. Saa hii watu naumia na tutaki sisi tuongee. Tukiongea tu mambo ya William Samoei Ruto, tutaongea, tuko hapa. Kwani nataka kuuliza huyu William Samoei Ruto mnamuogopa? Kwani yeye ako na mbinguni anataka kupeleka watu? Wacha niulize, ako na mbinguni? William Samoei, wewe uko na mbinguni? Naona kama wewe unakaa kama wewe ni bingwa, sijui watu sijui wanakupendekeza, sijui wewe ni bingwa. Wewe uko na mahali utanipeleka mbinguni ama Mungu mwenyewe ndio ako na mahali atanipeleka? Watu wanaogopa yeye, sijui kama yeye ndio Polo, sijui kene ni Polo, sijui yeye ndio mbinju, sijui yeye ndio, sijui anaitwanga aje. Huyu yeye ndio sijui bingwa, sijui yeye ndio bingu, sijui yeye ndio, sijui ya watu hii nini inaitwanga aje. Hao watu wa hii wanachezanga hii nini sijui anaitanga bingu, sijui anaitanga aje. Huyu sijui watu wanamfikiria aje. Na William Samoei, wacha nikwambie. Wewe ni kitu kidogo kwa Mungu. Wewe ni kitu kidogo kwa Mungu. Wacha nikwambie. Wewe ni kitu tishu, wewe sijui ni Yesu kwa Mungu. Wewe ni Yesu sana. Wacha vile watu naona ati wewe ni president. President gani? Hata Mungu mwenyewe hajui mambo yako ya president. Mungu anajua wewe ni binadamu tu kama mimi. Wacha nikwambie. Mwenye unataka kupeleka sisi mahali pabaya ati sisi tuwezi kuongea. Tutaongea. Tutaongea, tuko hapa kutetea wana Kenya na tuko hapa kutetea wana Kenya. Sisi tuko hapa hata kama kuna malipo tunalipwa, tutalipwa na Mungu. Tuko hapa tutaongea ukweli. Sisi tunaumia saa hii maisha yetu hii. Hata tukiangalia tu saa hii vile Kenya inakaa. Sisi tunaumia na tuwezi kuongea. Sijui William Samoei Ruto mnamuogopa aje? Yeye sijui yeye ndio bingwa. Yeye ndio bingu, yeye ndio bingu, bingu hii bingu mwenye watu wakiona wanaona tu Ruto ni bingu sana. Ruto ndio kusema, Ruto ndio Yesu, Ruto ndio malaika, Ruto ndio Mungu. Hakuna Mungu wako. Mimi nataka kusema Mungu wako. Sio Ruto ndio Mungu, ati kila kitu atafanya ati apigiwe makofi, ati sijui nini anapeleka watu mahali pabaya, tuwezi kuongea. Tutaongea, wewe sio Mungu. Na wacha nikuambie tutaongea. Ruto niangalie, si, wewe niangalie kabisa, niangalie sura yangu na niangalie kabisa. Mungu wako na Mungu wako yeye ndiye atatutetea. Mungu wako. Hata vile wewe mwenyewe unataka kutufinya, unaweka maisha ingine sisi wenyewe tu. Hata saa hii mambo yenu ya HIF hii mnaongea kwa redio hii inasaidia nani? Hata wakati ile hii mambo ya HIF wakati mlikuwa mnaweka ilikuwa inasaidia na nani? Mimi mwenyewe hata sikuwa na pesa ya kulipa hiyo mamwezi hiyo. Saa hii ndio hii mmetoa hii HIF, mmeweka hii mambo ya SHA ya kukoli watu, ya kuiba watu mapesa. Hiyo ni kuiba watu. Hiyo si mambo hiyo, hata hiyo ni ukora. Hiyo vitu zenyu hiyo mnaweka mnatoa saa hiyo ni ukora. Mnataka kuambia hii Kenya hii. Hii Kenya wakati ya William Samoei Ruto amepata kura. Hii ni ukora. Hizi ni paka na panya. Hii mchezo hii ni paka na panya. Na namwambia nyinyi wa Kenya, hii ni mchezo, ni paka na panya. Hii si ya, hii ni ukora hii. Waoni watu wanaumia, usiende watu wanaumia, wengine wanaendelea wanakufa. Na bado nazidi tu wanasema bati wa hii bado itakuwa nini? Wewe mwenyewe umeona hii pesa hii serikali yako wewe mwenyewe umeona pesa wapi? Wacha nikuulize Samoei Ruto, wewe hii kiongozi yako hii umeona pesa iko wapi? Wewe mwenyewe kama sisi mwenyewe kulipa nyumba 1500 inashinda sisi kulipa. Na hii mambo hii unasema bati kila mwezi tutalipa hiyo mambo ya saa. Nani atalipa? Wewe mwenyewe utalipa ama wewe mwenyewe utalipa na watu wa, na wabunge wako, na wa maseneta wako, na wa magavana, hao ndio wako na pesa. Lakini sisi kama raia hiyo pesa iko wapi? Nauliza nyinyi. Sisi kama raia iko hiyo pesa iko wapi? Nyinyi mnaona hiyo kazi iko wapi? Wacheni kupewa na Kenya kazi, sisi kazi ngumu sisi wenyewe tutaweza. Namwambia nyinyi, wacheni kupea sisi wana Kenya kazi mwenye sisi mwenyewe tutafanya na tutaweza. Sisi wenyewe mnaona kazi hiyo iko wapi? Tafadhali tu sisi mwenyewe tukikuwa hapa tunalia usiku na mchana tunalia. We mwenyewe mtu tu mmoja tu, badala uweke Kenya ikuwe mzuri, we mwenyewe uliwacha wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta. Ungewacha tu hii mambo penye Uhuru Muigai aliwacha. Si ati nyinyi mtatuambia, but nyinyi ndio mnajua kufanya kazi kuliko Uhuru Muigai Kenyatta, kuliko wakati ya Kibaki, kuliko Moi. We ndio bingwa sana. We ndio unaona kama hii Kenya we ndio unajua kuendelesha. Wacha nikwambie William Samoei Ruto, Hii Kenya imekushinda kuongoza, na hii Kenya haitaki dikteta, na hii Kenya haitaki kifua. Hii Kenya mahali penye unaenda na sisi mahali pabaya, hii haitaki kifua na haitaki sijui, nataka vile utasikia wana Kenya. Tusikie sisi vile sisi tuko na kilio tunalia. Sisi mwenyewe ndio utatusikia, hakuna mtu mwenye utasikia. Na kuna ile mtu mwenye atatoka mbinguni ashuke chini ama atatoka mbinguni akishuka juu utasikia. Sisi mwenyewe ndio utasikia vile sisi tunakwambia. Sisi ndio utatusikia vile tunasikia. Ati wewe mwenyewe ukiambia kitu, wewe mwenyewe unapanga maneno yako. Wacha nikuambie, hii Kenya ni kidogo na hii Kenya ni kidogo William Samoei Ruto. Hii Kenya ni kidogo na wewe, wacha nikuambie. Na hii vile unatuendelea na kufinya sisi, na sisi tunalia usiku na mchana. Nakuambia walai, hiyo mambo yako hiyo utakaa kwa kiti vile wewe mwenyewe unafikiria. Na ukikaa, na wacha nikuambie, ukae baada ya 2020, 2027. Mungu mwenyewe ndiye atakuondoa hapo. Mungu mwenyewe ndiye atakuondoa. Hujui Mungu atakuondoa na nini? Wacha nikuambie leo. Wacha nikuambie, hebu niangalie hii sura yangu hii. Mimi hujui mimi ni kabila gani? Wacha uniangalie. Mungu mwenyewe ndiye atakuondoa. Mungu mwenye tunalia usiku na mchana. Mungu anajua njia atakuondoa. Hata kama njia kukua mgonjwa ama njia kukua nini, Mungu mwenyewe ndiye anakujua. Utakaa kukua na utaiba kuru utakaa. Lakini Mwenyezi Mungu, huyu Mungu tunaomba usiku na mchana, tukililia Mungu na tunalia malilio yetu, but wewe ndio unajua, wewe ndio bingwa. Hiyo bingwa yako hakuna kwa Mungu, hakuna bingwa. Hakuna bingwa. Hiyo mambo kwako kwa Mungu hakuna bingwa. Na kwa Mungu hakuna kusosiana, na kwa Mungu hakuna kujua. Kwa Mungu sisi wote tunatoshana. Acha nikuambie William Samoei Ruto, acha nikuambie. Kwa Mungu sisi wote tunatoshana tu. Hata hiyo kubwa yako Mungu ajui. Hiyo mambo yako hiyo, but wewe mwenyewe ndio unataka kuharibu Kenya. Umewacha hao wengine wakina Uhuru hakukuwa watu. Wakina Uhuru walikuwa na sisi kama raia tunalia hapa. Na vile sisi mwenyewe tulikuwa tunasema ndio inakuwa ni hiyo. Si ati wewe mwenyewe ndio utatuambia kitu, but wewe mwenyewe unalazimisha wabunge wapitishe hiyo petition. Wewe ndio bingwa. Wewe ndio ukiambia wabunge wapitishe, wabunge watapitisha na maseneta wako hawa. Sijui walitokea bathroom gani wakakuwa seneta. Na kuambia hii Kenya ni ya Mungu, hii Kenya si yako. Na mimi nazidi kuongea hii Kenya ni ya Mungu. Hii Kenya si hata wewe mwenyewe utakufa na utaacha tu hii Kenya inaendelea tu. Hii Kenya itabaki, but wewe umekufa, but hii Kenya itaendelea. Hii Kenya itaendelea bila wewe, hii Kenya itaendelea bila wewe Samoei Ruto. Hii Kenya itaendelea. Bado Mungu atatupea tu mtu mwenye atatuongoza, mwenye atakuwa president, mwenye nasikia sisi raia, mwenye atasikia kilio yetu, mwenye atatusikia vile sisi mwenyewe tunaumia. Ndio Mungu atatupea kiongozi mwenye Mungu mwenyewe atatupea. Si mtu mwenye sisi mwenyewe nataka kutunyanyasa, but tukiongea wewe ndio bingwa. Hiyo bingwa yako ni hapa duniani, si kwa Mungu. Hii bingwa yako hii ni hapa tu. But bingwa ati wewe ni bingwa, ati wewe ni sijui naitwanga aje. Ati wewe ndio sijui wewe ndio Dick. Dick mkubwa, wewe ndio kubwa. Nakwambia kwa Mungu hakuna hiyo. Sisi wote tunateshana tu. Hii mambo ya Nigeria hii sijui naitanga mkubwa, sijui naitanga kwa Nigeria inaitwanga aje. Hii mambo ya Nigeria hii mtu mkubwa kingi. But Ruto anajifanya yeye ni kingi. Kingi ndio alikuwa anataka kingi. Wewe unajifanya wewe ni kingi. Wewe unajifanya wewe ni kingi, kitu umefanya, kitu unasema ndio unataka watu wafuate. Wewe ndio nakwambia wewe ni kingi tu. Wewe kwa nyumba yako ndio kingi, lakini kwa Mungu, Mungu hajui mambo ya kingi. Mungu hajui mambo ya kingi hii, Mungu hajui. Wewe mwenyewe unataka kutufinya, kutufanyia wewe mwenyewe vile unataka. Nakuambia yako ni ya dunia hapa. Si mahali pa Mungu, hapa tu kwa dunia hapa. Na hii pesa yenyu mnaweka mnafinya nayo raia, hii pesa yenyu pia hii pesa yenu itakuwa hapa. Si mtaingia nayo mbinguni. Mtakufa na mtawacha hii pesa yenu, mtaki kusaidia raia kama mimi nikiongea hapa. Mimi mwenyewe nimeshaimba usiku na mchana, tumesema tuna kazi, tumeshasimama hapa. Huruma na ana huruma, huruma sijui iliisha wapi. Ingekuwa wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta, walai hapa tungesaa tulewa, tungesaa pewa kazi, lakini tumeongea, tumeongea, tumeongea usiku na mchana, hakuna hata maleko. Sisi tunapiga tu mambuzi kelele, tunapigia mambuzi kelele. Hii Kenya sijui tunaenda wapi. William Samoei Ruto sasa hivi nasikia tena walimu wanataka kugoma, sijui walimu wa university, sijui ni wa university. Badala mpe walimu pesa wa university, badala mpe walimu pesa. Au watoto wenu pia watoto wenu pia wanaendanga university. Sasa pia wanasoma. Kwa nini mtaki kupea walimu pesa? Mnataka tu sisi tuongee tu hapa mambo ya walimu. Tuongee tu hapa mambo ya madaktari, na nyinyi mwenyewe mlichukua Kenya mkifikiria hii Kenya mtaongoza. Kwa nini saa hii Kenya inashinda nyinyi kuongoza?
Kwa nini na wakati mlikuwa mnachukua, we mwenyewe William Samoei Ruto ulikuwa unachukua hii Kenya ukifikiria utaongoza hii Kenya. Na kwa nini hii Kenya inakushinda? Kwa nini hii Kenya inashinda nyinyi? Nyinyi mwenyewe mabunge wako we mwenyewe na wakubwa wenyu sijui nani, sitaki kutaja majina. Kwa nini saa hii wanaiba pesa za raia? Sisi tuliweka waende waibe pesa huko. Mimi nataka kuuliza, wakati sisi mwenyewe nyinyi mwenyewe mlichagua watu wakina sijui Mutai sijui pia Wandayi sijui nani sijui huyu mkubwa stima huyu, mimi nyinyi mwenyewe ndio mlichagua huko, si sisi mwenyewe tulichagua. Mtatuambia bati watu wa ODM mlisapea kiti, kwa mlisapewa kazi ni sisi, mimi ndio mlinipea kazi. Kama nyinyi mwenyewe mlisapewa kina Opiyo Wandayi, mimi ndio mlinipea kazi. Mimi kwangu shida yangu ni yangu tu, si ati mimi mtu nitasema bati ni kwa ODM atanisaidia. Atanisaidia wapi? Hiyo ni kwake na nyumba yake, si mambo mtatuambia baba bati kwa ODM umepea watu kazi. Kazi gani hiyo? Mimi ulisanitoa hapa ukanipea kazi. Ulisanitoa hapa, si unasikia kila siku nalia hapa unataka kazi. Niko na watoto kwa mlango. Nani amesanipea kazi? Nyinyi wenyewe ni madikteta nyinyi. Nyinyi wenyewe roho yenu ni mbaya sana. Mwezi kusaidia raia kama sisi. Mwezi kusaidia watu wa Kenya kama sisi. Na namwambia nyinyi, na namwambia nyinyi wana Kenya. Nyinyi wana Kenya, naongea na nyinyi. Nyinyi wana Kenya, sijui mupewe nini ndio musikie. Huyu mtu tusimpee kura. Tusipee huyu William Samoei Ruto kura. Tafadhali mkipea 2027 mtaona hii Kenya si Kenya, na mtaona hii Kenya itakuwa mbaya. Hii Kenya itakuwa mbaya na atanyanyasa nyinyi. Na kwanza hata nyinyi mwenyewe mtalipa ushuru zingine hata nyinyi mweze muelewi. Hata kwa simu yako hii kuweka pesa kwa simu, utapata pesa hakuna kwa simu. Ndio wenyewe wanakula pesa za watu mpaka kwa simu. Kama hii Kenya mnaona vile saa hii tunakulwa, saa hii sisi mwenyewe tuna say, tuwezi kuongea. Pesa ndio wanatuibia mpaka kwa masimu. Ndio hii mpaka wanatuwekea vitu zingine na sisi mwenyewe tuwezi kalipa. Hii Kenya hii, jamii hii Kenya hii, nyinyi msipopoa huyu mtu changufu, tumtoe huyu mtu changufu, hii Kenya itakuwa mbaya. Hii Kenya itakuwa mbaya. Nyinyi wana Kenya, nyinyi wa mama, wanaume, wa vijana wetu, tutoe huyu mtu majenzi, tutoe huyu mtu kwa kiti. Huyu mtu atakuja kutunyanyasa sisi mwenyewe, hata kukula kwa manyumba itakuwa shida. Hata kuoga tu, hata sabuni tu ya 30 bob tunanunuanga itakuwa kuna. Sisi mwenyewe tutoe huyu mtu changufu. Huyu mtu atoke, huyu mtu atoke, huyu mtu anatunyanyasa. Na wacha nikwambie William Samoei Ruto, William nataongea mpaka nikufe. William Samoei, hii Kenya si yako. Hii Kenya si yako. Hii Kenya ni ya Mungu, hii Kenya si yako. Na wacha nikwambie wewe mwenyewe kutunyanyasa usiku na mchana. Sisi mwenyewe tunaongea hapa yako maisha yako. Maisha yako wewe mwenyewe, maisha yako. Utaona vile itakuwa mbaya sana. Vile kunyanyasa sisi tunalia hapa, tumesalia. Mtu mwenyewe hana huruma. Hana hata huruma. Ingekuwa wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta. Uhuru Muigai Kenyatta tena alikuwa na huruma, hakukuwa kama huyu Samoei Ruto. Mwenye mtu mwenye anaona hizo vitu na anacheka tu, lakini hawezi kusaidia sisi. Tena anaangalia tu na anaangalia kwa simu yake, anaangalia sisi vile tunaongea. Lakini kusikia tu sisi vile sisi mwenyewe tunalia, ana roho ya utu. Roho ile ya utu ya kitambo ana. Na nataka kukuambia nyinyi wana Kenya, tutoe William Samoei kwa kiti. Tutoweni na kura yetu ndio itafanya silaha. Kura yetu sisi tuchukueni kura. Tuchukueni makura tutoe huyu William Samoei Ruto. Huyu si kiongozi. Kiongozi mwenye hana huruma. Huyu si kiongozi na nataongea huyu sio kiongozi. Huyu sio kiongozi. Asanteni.